Kutunyanyasa katika nchi, unatupandikizia sisi chuki, tuone kama serikali inatukandamiza. Maana ndio kitu kinachofanyika. Yaani kama TRA unatumia mazingira kufanya, yaani mpaka unajiuliza pale TRA kuna mtu mmoja mpinzani chama, yaani unajiuliza kama atakuwa chama pinzani au kama kututia chuki sisi na serikali. Tunaingia mwaka 2023, kutoka mwaka jana kuja mwaka huu, Mungu atubariki, taasisi imeongeza kampuni ya betting ambayo kodi zinatoka nyingi tofauti tofauti, watu washindi kwenye nini. Hataka sio kwa ukubwa huo, lakini at least sio kama juzi mama, mapato yetu yameongezeka. Tunahitaji nyinyi mtusaidie, mtuelekeze, mtufundishe sehemu ambapo mnaona tuko sahihi, ili tuweze kuongeza kampuni nyingine na uwekezaji mwingine na mwingine. Sisi kama wawekezaji wa ndani tunataka tupate moyo kutoka kwenu nyinyi. Hatuko katika namna ya kukwepa kodi. Kwanza sisi, mimi sipo katika sekta ya kukwepa kodi kwa sababu nataka mali zangu nijishaue. Yaani nataka nikiposti ni posti. Kwa sipo katika sekta yote ya kuficha chochote. Na mara nyingi nikienda nikizungumza nao nawaambia hamjui kuna hela upande huu kwenye muziki. Mimi kwa sababu nimekaa nao sana vikao vya muziki, wanapataje fedha kwenye muziki?
Unawapa ile formation.
Yes, nawaambia mjui kuna hela sasa hivi kwenye hichi, kuna hela kwenye hichi. Na sisi tunafanya, tuna comply. Kama unahisi kuna swali.